Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Hatuna budi tena kuregesha shukrani za dhati kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya na kukutana tena msikiti huu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha sala zetu na salamu zifike kwa kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ila yaumiddin. Sasa sisi wanadamu tuliokuja katika zama hizi za mwisho, wakati tukipashiwa habari za waliotangulia tulikistaajabu sana. Hawa ni binadamu aina gani waliosifika kwa hikma na ujuzi na busara, lakini waabudu masanamu? Hii ni kitu hakiingii kwenye akili. Kiwasikia wakina Abu Jahal, Amr bin Hisham na wengine wote makafiri, na baadhi ya maswahaba kabla ya kusilimu wakiabudu masanamu. Ah, vipi hawa? Sanamu umelitengeneza kwa mikono yako, kisha sanamu hilo hilo wewe waliabudu kuwa ni Mungu wako. Ajabu sana. Na ni watu waliosifika kwa hikma. Ha? Hata baadhi ya wanazuoni wameandika vitabu ufasaha wa Waarabu na methali zao za Kiarabu kabla ya Uislamu, kabla al-Bi'tha. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuja, alikuja kuzikubali baadhi ya mila na baadhi ya mambo ya Waarabu walikuwa wakiyafanya, yani walikuwa na ustaarabu yani kiasi fulani, kando na ukafiri wao, lakini walikuwa na kitu waita sharaf. Kuna baadhi ya mambo Uislamu umekuja kukuta makabila ya Kiarabu na wakayakubali, yakakubalika ndani ya Uislamu mpaka leo yaendelea. Na kuna baadhi ya mambo Uislamu umekuja ukayapinga kwa sababu yametofautiana na dini yetu. Sasa wakati tuwastaajabu sisi, hawa ni watu wa aina gani? Lakini wao nao wakasema, nyinyi mwatustaajabia sisi kwa kuwa sisi tuabudu masanamu tuliotengeneza kwa mikono yetu, lakini sisi tuwastaajabia nyinyi zaidi. Tena wao waabudu masanamu wakiwa katika ukafiri. Lakini lilokuwa ajabu kubwa zaidi ni kwamba watu katika zama zetu hizi tunazoishi, tena si makafiri bali ni Waislamu, lakini wanaabudu makaratasi. Wale walikuwa waabudu masanamu, imani hawajakuwa nayo, lakini watu wa zama hizi waabudu makaratasi na wana imani. Nikisema makaratasi namaanisha ni pesa. Sasa nani wa kustaajabiwa zaidi? Yule nkafiri aabudu masanamu, huu Muislamu aabudu pesa, senti. Imani yake yote ni katika senti. Ndio ulimwengu tuko sasa hivi twaishi, kwa kujitambua au kwa kutojitambua. Imani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika Uislamu watu wameelekea senti. Yuko tayari mtu sala zimpite, Yuko tayari mtu dini yake ipotee kwa ajili ya pesa. Yuko tayari mtu kuuza utu wake, yuko tayari mtu kutoa kafara, yuko tayari mtu kumsaliti Muislamu mwenzake kwa sababu ya pesa. Qala Rasulullah sallam, Mtume amesema, wal hadith sahih, la an yuhdama al-ka'batu hajaratun hajara ahwanu inda Allahi min safki dami muslimin. Lau al-Kaaba, nyumba tukufu katika ulimwengu, litavunjwa al-Kaaba ile vipande vipande, basi kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote kuliko damu ya Muislamu mmoja kumwagika, roho ya Muislamu kupotea. Sisi tunadai kwamba zile zama za kijahilia, zama za kijahilia, lakini wao wanatujibu kwamba sisi sasa ndiyo tuaishi katika zama za kijahilia. Mmoja katika watu wema amefupisha maneno haya na khutba hii katika ibara nne tu fupi, akisema kwamba nahnu naishu fi asri tafaha, sisi ndio tunaoishi katika zama za kijinga, na teknolojia zetu na Uislamu wetu na kujiona tumefika sana, tumesoma sana, sana dunia, tumesoma sana dini, tunajua sana, lakini sisi ndio tuko katika zama za kijinga, kwa ushahidi wa mambo manne. La kwanza, taka huu ushahidi, wewe unanisikiliza ndugu yangu Muislamu, tutafakari pamoja. Je, twalaumiwa, tupo sahihi ama tumekosea? La kwanza asema nahnu naishu fi asri tafaha haithu anna hafla zafafi ahamu min alhubbi. Jambo la kwanza asema kuthibitisha kwamba hao ni wajinga ni kwamba imefikia wakati katika zama zetu tunazoishi. Jambo la kwanza, haithu anna hafla zafafi ahamu min alhubbi. Jambo la pili, wa marasimu dafni ahamu min almayit. Thalithan, wallibasu ahamu min aljasadi. Rabian, walma'badu ahamu min Allahi. Mambo manne. La kwanza, tumefikia wakati sisi Waislamu sote katibatan haflu zafaf, sherehe ya harusi, kusherekea harusi na gharama za harusi, ndio limekuwa hilo jambo ni muhimu sana katika jamii kuliko hata ile ndoa yenyewe ya yule mume na mke, kuliko mustakbal wa maisha ya bibi harusi na bwana harusi ambao kwamba leo twafunga nikaha yao. Halina umuhimu kabisa katika jamii na kwa familia na kwa wazazi wanaofunga ndoa ile, lakini hamu yao kubwa ni ile sherehe harusi ambayo itakaojaa majivuno na majigambo na majisifa na ufahari mwingi. Hata kama baada ya wiki moja bibi harusi na bwana harusi watabanwa na maisha, potelea mbali, watu hawataki kujua, lakini muhimu na mimi nitateza harusi kama fulani, niko radhi nitauza nyumba, lakini harusi lazima ifanyike, tena ya kifahari. Akakodishe maholi makubwa makubwa na majivuno mingi hapo na ufahari mwingi, ili tu aonekane na yeye anteza harusi. Makosa katika jamii yetu. Na Uislamu hautazami kabisa yale sherehe sherehe zile zafanywa kwa kadira dharura, kwa kiasi kichache bila gharama. Lakini sasa hivi ndoa si muhimu, na bibi harusi binti yako aolewa na nani si muhimu, ataishi maisha gani vipi si muhimu, elimu yao na watoto wao si muhimu. Muhimu nini? Muhimu tutagharamika ni mamalaki ni mamilioni, lakini utafanya harusi, gharama kwa siku mbili pesa zimekatika, potelea mbali. Sasa wale watu wa zamani hapa ni watu kashifu sisi, watu wa kileo tunaodai sisi ni wajuzi. Na katika mafundisho Matakatifu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna a'dhama nikahi barakatan aisaruhunna mauna. Wa qala alayhi salatu wassalam, akhafu an-nisa'i mahran aktharuhunna baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutanabahisha akasema, harusi itakayobarikiwa, itakayokuwa na furaha ya daima ni harusi itakayofanywa kwa gharama ya chini kabisa. Kisha Mtume akasema tena katika mafundisho matukufu ya dini yetu, mwanamke yoyote atakayeolewa kwa mahari ya chini ndio atakayekuwa mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ulimwenguni. Si kwa mahari ya juu, mahari ya chini. Hakuna mwanamke mtukufu katika ulimwengu huu, al-awwalina wal-akhirin, waliotangulia mwanzo na wa mwisho, sayyidatu nisa'il alamina, mwanamke atakayekuwa mwanamke mtukufu ndani ya pepo ni Fatima Zahra. Ameolewa kwa mahari machache sana na ni mwanamke bora, binti wa kiumbe bora. Bali baadhi ya wanazuoni wasema babake Fatima ni bora kuliko babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi babake Mtume? Naam, babake Fatima ni bora kuliko babake Mtume kwa sababu Fatima babake ni Fatima binti Abdullah binti Muhammad binti Abdullah. Fatima binti Muhammad ibn Abdullah. Babake Fatima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na babake Mtume Muhammad ibn Abdullah ni Abdullah. Na kwa itifaki ya wanazuoni hakuna kiumbe aliyokuwa bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja yake kipekee yake, mwanamke bora. Saidna Ali ankuja Saidna Abubakar kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, nimempenda binti yako niozeshe. Mtume hakumkubalia, lakini akamjibu maneno mazuri ya kiustaarabu. Baada ya muda akaja Saidna Umar bin Khattab, akaja akamposa. Mtume hakumkubalia, lakini akamjibu majibu mazuri ya kiungwana. Akaja Uthman, hakumkubalia, lakini majibu mazuri. Mwisho akaja Saidna Ali. Alipokuja Saidna Ali, Mtume akamshauri Fatima, akakubali, akamkubalia. Fatima akaolewa na Saidna Ali. Mtume akamwambia, wataka kumwoa binti yangu na nini? Utampa nini? Akamwambia, Rasulullah, sina kitu isipokuwa na dir'i, ala ya kivita ndio nayo. Akamwambia basi haya. Akaenda akaiuza, akapata dinari 60, pesa kidogo sana. Akamuolea nazo Fatima. Alipokabidhiwa, Mtume akampatia Umu Salama, akamwambia shika hizi pesa kidogo, kamtafutie kule manukato na nguo kidogo. Akatafutiwa manukato na nguo kidogo, akafungwa nikaha. Fatima akaenda zake kwa mumewe, akawa ndio mwanamke bora na baraka nyingi sana. Ni mifano tuonyeshwa sisi. Haya, binti yako wewe ana utukufu kama binti ya Mtume sallam. Haya mahari mingi ya juu yametoka wapi? Ni kinyume na mafundisho yetu matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Rasulullah sallam, alhadith fi sahihain, bi'sa at-ta'am ta'amu al-walima yud'a ilayha al-aghniya wa yutraku al-fuqara. Mtume amesema katika vyakula vyote ulimwenguni chakula kiovu sana hakina baraka, Mwenyezi Mungu akichukia, ni chakula cha harusi, chakula cha maharusini. Kwa nini? Maswahaba wale washtuka, kwa nini ya Rasulullah? Kwa hivyo tukialikwa kwenye maharusi tusiende? Kwa nini? Akajibu, naam, kwa sababu yuda ilaiha al-aghniya, hualikwa matajiri kwa makadi. Matajiri hawana haja na kile chakula, biriani hula kila siku, pengine nzuri hata kushinda ile harusi. Na wewe basi umejimakini, hata harusi yako huridhiki mpaka umehudhuria, ukiangalia watu wazito wazito hapa, mashekhe wakubwa wakubwa na masharifu na makadhi na watu wazito wazito wafanya biashara, ndio uone raha.
Watu ambao kwamba kile chakula hawana haja nacho kamwe. Wengine wana pressure na sukari, hata hawali kabisa kile chakula, ankuja tu muone. Wayutraku alfuqara, chakula hiko Mungu akichukia kwa sababu huachwa mafakiri. Akija watu ambao kwamba kile chakula wakitamani kile chakula, pengine amaliza mwaka ale mara moja, pengine kile chakula kile atafurahi, ataridhika roho yake, jamani, alhamdulillah, Mungu nakushukuru, huyu bwana amenikumbuka na kadi, mimi nakula biriani hii na soda hii, mashallah, na maji haya. Akasikia raha, akainua mikono, akakombea dua, ikawa sababu ya baraka ya mwanao, ya binti yako. Hatuna haja na mafukara bwana, hawana kitu hawa, hatutaki. Tualika matajiri katika harusi zetu, ambao matajiri hawa wakija hawana haja na chakula chetu, na tuacha watu mafukara ambao kwamba watainua wakiinua mikono pengine watajibiwa dua zao. Katika mambo ambayo kwamba ni kinyume na Uislamu, lakini yako sana katika jamii yetu, tumeyazoea, tuwaona kama ni dini yetu, lakini makosa. Naishu fi asri tafaha, haflu zafafi ahamu min alhubbi, sherehe ya harusi na magharama ndio muhimu zaidi katika zama hizi kuliko ile ndoa yenyewe, ambayo ile nikaha ndio kila kitu. Na katika madhambi tunayofanya, kuchelewesha harusi. Bibi harusi amekuja kuposwa leo, binti yako, harusi baada ya mwaka, makosa. Waitia harusi nuksi, kisirani, ili haifai, ni kinyume na mafundisho matakatifu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi alhadithi fi sunan, qala Rasulullah sallam, Mtume amesema na akausia wasia, akamwita Sayyidina Ali, ya Ali taal, akaja. Ya Aliyun, ewe Sayyidina Ali, thalathun la tuakhirha, mambo matatu usisubutu kuyachelewesha. Katika Uislamu wetu huu mambo matatu hayaruhusiwi kucheleweshwa kabisa, na ukicheleweshwa utapata madhambi. La kwanza, as-salatu idha hanat waqtuha, swala ikiwadia muda wake wa swala lazima swala iswaliwe, hata kama amehudhuria shekhe gani, lakini madamu swala ishafika lazima swala iswaliwe. Au mwingine swali swala ya sunna pale safu ya kwanza ni shekhe mkubwa, lakini time imefika. Tukiangalia fulani na alani itakuwa sisi twapata madhambi, hatumtukuzi Mwenyezi Mungu. Lazima ikifika wakati wa swala, swala nyingine zote zikatike. Haifai kwa Muislamu kwa msikitini waswali sunna na kipindi cha swala kimefika. Kala Rasul sallam, Mtume amesema idha uqimati sala fala salata illa almaktuba, ikikimiwa swala tu hakuna swala yote inaruhusiwa isipokuwa ile swala ya faradhi. Na kwa ushahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imefaradhiwa kwa wakati wake, ikifika time tu tuswali. Ya Ali, thalathun la tuakhiraha, mambo matatu usisubutu kuyachelewesha. La kwanza swala, la pili waljanazatu idha hadharat, jeneza likihudhuria tu, maiti hafai kucheleweshwa kuzikwa kabisa. Ila tunafanya sisi mambo ya kijomba tu, mambo ya Kiswahili, si Uislamu. Maiti ankufa atasubiriwa fulani kutoka Dubai, sijui fulani. Hakuna katika dini. Kwa sababu katika mafundisho ya Mtume sallam, maiti akifa kama ni mwema ionyeshwa makazi yake ya pepo. Yule maiti hupiga vituno ukilalama, jamani nipelekeni, nipelekeni, nipelekeni. Haifai maiti kucheleweshwa kabisa. Akifa azikwe kabisa kwa muda maalumu, kwa wakati maalum. Kumweka maiti leo paka tena kesho paka hakuna mambo yale. Kwani wale kuja kutoka Dubai akija atakuja kufanya nini? Kinachozingatiwa ni dua. Basi ni ubinafsi mwingi tu. Tungalikuwa tumeyazoea, lakini ni kinyume na dini yetu sisi. Thalithan, jambo la tatu, ya Ali, ewe Ali. Mtume amwambia Sayyidina Ali, na huu ni wasia kwa watu wote. La tatu, walaimun idha jaa kufun, na binti mwanamwali anapojiliwa na mwanamume, ushamuona usharidhika, familia msharidhika, huyu binti huyu mume, Nikaha ifungwe. Lakini mambo ya posa posa tena ichukue muda, miezi ya kuhesabu tena miaka, mambo ya kizungu yale na mapete tena ya uchumba, hakuna katika mila zetu sisi na maadili yetu ya Kiislamu. Afadhali ufunge nikaha mapema, kwa sababu ukimwata bibi harusi hajaolewa tena fitna zitakuja huko, taambiwa maneno, basi yule mke utakakwenda kumuoa hakutua yule, au bibi harusi ambaye basi yule mume na kadha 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 kadha. Ni harusi ngapi mwaziona zimefeli tena kwa magharama, mpaka nyingine zimetolewa makadi kabisa, mwisho wa siku harusi imefeli na aibu na izara, na kila mtu anataka kujua kwa nini umevunda harusi, kwa nini. Haifai, ni kinyume na maadili yetu. Kwa hivyo msichana mwana mwali ikifika wakati wake wa kuolewa, nikaha itangulie. Hayo magharama yenu mtafanya baadaye, potelea mbali, lakini nikaha itangulie mapema. Kisha wanazuoni wakaongeza na jambo la nne ambalo halifai kucheleweshwa. Mtu anapokuja kwako kutaka kusilimu, msilimishe hapo hapo, kwa sababu ukichelewa tu kighairi ama akifa akikosa kupiga shahada, utajuta wewe, atajuta na yeye. Naishu fi asri tafaha, twaishi katika zama sisi za kijahilia. Imekuwa sherehe za harusi ni muhimu kuliko ile ndoa yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turegeshe katika mila na katika ufahamu sahihi ya dini yetu, na tupate mafundisho yake na kuyafuata na kuyatekeleza katika maisha yetu. Qultu ma samitum wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ni'ami minhu tatra nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal aswal wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi aidan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, thumma alamu rahimakumullah anna Allah ta'ala kad amarakum bi amrin bada fi binafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khalifati al-awwal bit-tahqiq dhu asrin ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Warda Allahumma anil imam al-awwab الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم عن ذي نورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن سبطي نبيك محمد أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما فاطمة الزهراء البتول. وارض اللهم عن عمه الحمزة والعباس. وارض اللهم عن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعدنا في ملتنا وفي ديننا ووفقنا بتمسك بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.